Mpenzi mtazamaji wa Msuya TZ TV, endelea kusubscribe katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata matukio mbalimbali ambayo yatajiri katika chaneli yetu. Basi leo tunaangazia katika viwanja vya mpira ambapo ni mechi iliyochezwa kati ya Medeama na Yanga, ambapo Yanga malalamiko yao yamesikilizwa na CAF na rais wa CAF wamekwenda kufanya kikao na kuchukua maamuzi ya kwamba matukio matatu muhimu kabisa ambayo yalifanywa na refa katika mchezo huo baina ya Young Africans pamoja nao Medeama. Ilionekana kwamba matukio matatu ambayo yalitikisa na kuonekana dhahiri shahiri kwamba timu au klabu ya Medeama ilifanya figisu pamoja na refa huyo. Tukio la kwanza ni goli ambalo lilidaiwa kuwa ni offside, ambapo ukiangalia katika picha hapo hakuna offside yoyote, lakini basi madhambi yaliyofanyika yalionekana kwamba Nickson Kibabage aliyafanya yalikuwa sio makosa yake, lakini refa huyo aliona kabisa kwamba ni muhimu kumpatia Nickson Kibabage kadi ya njano ambapo ilikuwa sio sahihi kabisa. Lakini ukiangalia penalty ya mchongo ambayo Medeama walipewa na refa ambayo haikuwa sahihi kabisa. Basi klabu ya Yanga ilitoa malalamiko hayo, lakini rais wa CAF walikaa na vikao vyao huko na kuamua kuifungia klabu ya Medeama. Hivyo ni dhahiri shahiri kwamba pointi zote zinaelekea katika klabu ya Yanga. Basi tutasikia yale ambayo yameamuliwa kwa usahihi kabisa na iwe komesha kwa vilabu vyote ambavyo vitaleta udanganyifu katika michuano hii, na inasemekana za ndani kabisa kwamba klabu ya Medeama walikula mlungula na refa, ndio maana yote yale yalifanyika. Hivyo tunasikiliza maamuzi ya CAF, lakini za ndani kabisa ni kwamba Medeama wamefungiwa na pointi zimeelekea kwa Young Africans. Endelea kusubscribe, share, comment katika YouTube channel yetu ili uweze kupata taarifa mapema zaidi pale ambapo tutaweka content yoyote. Karibu na asante.